Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o amegeuka na kutoa mzomo kwa serikali ya Rais William Ruto. Kivipi? Siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu, chama cha ODM kikiongozwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga na kina Junet Mohamed na huyo gavana Profesa Nyang' Nyong'o walikuwa na mkutano katika kaunti ya Kisumu. Wakati Gladys Wanga anaimba two term na kumuunga mkono Ruto, wakati Oburu Odinga anaunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto na kuimba two term akina Junet Mohamed Sam Atandi, Profesa Nyang' Nyong'o kwa mkutano huo yeye aligeuka akasema ya kwamba lazima tuwe na msingi wa maendeleo, na sasa hatuwezi kusema tunamuunga mkono Rais William Ruto pasipokuwa na kile ambacho tunaenda kufaidika nacho kupitia hiyo serikali yake. Tusikize vile aligeuka na kutoa mzomo hadharani.
We want to provide a firm foundation for our development. When we talk of unity, one of the things that Raila believed in very strongly is that the unity of the Luo people and the unity of Kenyans will make a difference to our children and our children's children. Unity does not mean that you disagree, but you disagree to agree. We have been talking about whether or not we should support the Ruto government. That is not the issue. The issue is, is this government doing positive to our people?
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na sambaza kanda hii kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Huyo ni Profesa Nyang' Nyong'o amezungumza, lazima tuwe na msingi wa maendeleo. Tumekuwa tukizungumza mambo ya kumuunga mkono Rais William Ruto, lakini that is not an issue. Issue is hiyo serikali yake inatufanyia nini? Hayo ni matamshi ya Profesa Nyang' Nyong'o, kumaanisha yeye hayuko tayari kumuunga mkono Rais William Ruto kuchaguliwa 2027, wakati wanachama wengine wa chama cha ODM wanaendelea kusisitiza ya kwamba wameafikia ya kwamba Ruto ndiye atachaguliwa na kuungwa mkono na chama cha ODM. Kumaanisha kwa viongozi wale ambao wako soba haswa katika chama cha ODM, Profesa Nyang' Nyong'o ni mmoja wao. Yeye hataki kubebwa kama mzigo na kuambiwa hapa ndipo unastahili kuwa. Yeye amekataa. Yeye amesema liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima tujue hiyo serikali ambayo mnatuambia ya kwamba tuiunge mkono ni kipi ambacho inaenda kutufanyia katika kaunti ya Kisumu, katika taifa la Kenya, kwa sababu hatuwezi kuimba two term, two term pasipokuwa na matunda. Ikumbukwe ya kwamba kuna madai kwamba Ruto aliwakabidhi ODM shilingi milioni 200. Na unajua haya yaliweza kuthibitishwa kupitia Oburu Odinga wakati alikuwa kwa mahojiano, akasema wamepokezwa shilingi milioni 200. Wakatumia hizo hela kumobilize ground, ndio maana wakajaza katika kaunti ya Kisumu. Sio kama hawa akina Linda Mwananchi, akina Edwin Sifuna wanafanya. Wao walienda wakamobilize. Kila mmoja alikuwa na kofia ambayo imeandikwa ODM, t-shirt ambayo imeandikwa ODM, kumaanisha waliweza kutumia mbinu zote, na tuliona hata magari yakipanga foleni pale ya mashule mbalimbali ambayo yaliweza kusafirisha watu ambao walikuwa katika kaunti ya Kisumu. Na tukiendelea na siasa za aina hii hatuna mahali pa kuenda. Kumaanisha mlienda mkaleta watu kutoka kule ndani kuwaleta ili kuonyesha kwamba mko na uungwaji mkono kama chama cha ODM. Hamuna uungwaji mkono kwa sababu wale ambao walikuwa katika mkutano ule ni wale ambao wamefadhiliwa, sio wale ambao wanasikia ODM inakuja alafu wanaingia kwa Uwanja. Kumaanisha yeyote ambaye alikuwa pale aliweza kufadhiliwa, akapewa kofia, akapewa t-shirt, akalipiwa nauli, akafika katika kaunti ya Kisumu katika eneo lile la Kirembe. Kumaanisha pasipokuwa na mihela, Gladys Wanga, Oburu Odinga, Junet Mohamed na wengine akina Sam Atandi wangeona aibu kubwa ama wangeaibishwa kwa sababu ya wamepoteza umaarufu wa kisiasa kwa ground. Sasa hivi Edwin Sifuna yeye akitangaza leo naenda Nairobi, watu wanajaa. Akitangaza naenda Narok, watu wanajaa. Amejaza kila mahali, kumaanisha yeye amependwa ikilinganishwa na wana ODM hawa wengine wa kina Gladys Wanga. Niliona tu wao wakisimama two term, two term, tumeafikia, tumekubaliana, tunaunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto. Lakini cha muhimu, cha msingi, Nyang' Nyong'o yeye alitoa mzomo hadharani, yeye afichi, akasema lazima tuwe na msimamo thabiti. Mnatuambia ya kwamba tuunge mkono Ruto, hiyo serikali yake inatufanyia nini? Yeye akageuka, akatoa mzomo hadharani, kumaanisha ya kwamba yeye ni baadhi ya viongozi wale ambao hawawezi kuambiwa tuenda hapa pasipoonyeshwa ni kipi ambacho wanaenda kufaidika kutoka eneo hilo ambalo mnawaambia waingie ili kufaidika na nini. Kwa hivyo katika chama cha ODM kidogo kuna wale ambao watamalizia kuungana na akina Edwin Sifuna, akina gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ambaye ni party leader amejitangaza akasema ya kwamba huyu mwingine Oburu Odinga yeye ni fake ama gushi, hakuchaguliwa kupitia NTC. Yule ambaye atachaguliwa kupitia NTC ndiye anastahili kuwa kiongozi halisi haswa katika chama cha ODM. Kumaanisha kuna mvutano katika chama cha ODM sasa hivi. Edwin Sifuna ameenda na akina Caleb Amisi, Godfrey Osotsi, Babu Owino, Richard Onyonka, viongozi wengi. Na hawa upande huu mwingine wa kina Gladys Wanga, tuko na Oburu Odinga hapo, akina Junet Mohamed ambao wanaimba tu tutam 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 bila kuwaeleza Wakenya ni kipi ambacho tunaenda kufaidika na two term. Kumaanisha tukifika mwaka ujao bunge likivunjwa ndio tutajua ukweli halisi wa mambo, ni viongozi akina nani wako kwa mrengo wa two term, ni viongozi akina nani wako katika mrengo wa one term. Kwa sababu sasa hivi imethibitishwa kupitia Edwin Sifuna na James Orengo wanaenda kuwa na mazungumzo na mrengo wa United Opposition ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua kuhakikisha ya kwamba wamemuondoa Ruto mamlakani kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. So lazima tuangalie na kufuatilia vile siasa zinaenda sasa hivi. Kwa hivyo vile unaona siasa zipo sasa hivi, mwaka ujao zitabadilika, zitakuwa tofauti. Kuna wale ambao wako mahali wanaendelea kumumunya maziwa mumunyu mumunyu. Bunge likivunjwa utaona watamalizia kwingine. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.